Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Sawa, twende. Mtazamaji wa Manara TV, bila shaka umeamka salama kabisa, nasi hapa tuko salama, na hii ni meza magazeti. Jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengo, niko na Hali Upuyu.
Miamo Ali Upuyu.
Upuyu.
Eh.
Lakini pia wanasema Ali Upuyu.
Waitaliano wanamwambia Miamo Ali Upuyu.
Lakini pia hapa ninaye mkunga Abdul Mkeenge na Msudani wa mchongo Leila
Msudani.
Wakuchovya, huyu tunamuita
Mary wa
Mary.
wakuchovya.
Hilo jina langu watu linawashinda Mary.
kuchovya Mary.
Yo Mary.
Sasa watu wanakaa Dovya.
Mary.
Mtu wa Dovya atajua kusema Mary.
Eh.
Dovya ambia majina yetu Kasimu, Ali, Mary.
Kwa nani anakaa Dovya? Ali.
Unafanya mtu aweke ulimi chini utadondoka ulimi.
Wewe kwako miundombinu inaendeleaje huko ulipotoka? Maana na kuna ujenzi unaendelea.
Ah, ndiyo mwendo kasi wanaendelea, I mean, DART wanaendelea kuendeleza miundombinu ya mwendo kasi.
Barabara.
Na kama unavyojua siku kutakuwa kuna usafiri wa siku maalumu ya kupeleka watu Mbagala
Barabara.
Saba saba.
Kwa ajili ya Sabasaba.
magerezani, kwa ajili ya Sabasaba, lakini DART bado wanaendelea na miundombinu ambayo hii itakuja kuwa safari ya muda mrefu.
Hebu Leila tuanzie hapo hapo. Kwa nini mabasi yameruhusiwa kipindi cha muda mfupi, mabasi yaendayo haraka mwendo kasi, lakini tarehe 14
Mm, mm, ndio. Mm.
hayataendelea na huduma
Hayataendelea ni kwa sababu kama tunavyoona vituo bado havijakamilika, yale majengo hayajakamilika vizuri. Kwa hiyo awamu hii ya pili ya DART wanakuja wanaendelea kukamilisha ule ujenzi, alafu itakuja sasa itakuwa ni kitu cha muda mrefu.
ambayo amesema Kalinda kwa taarifa.
Sawa, hivyo hiyo ni kidokezo tu, na alikuwa anatuelezea namna ambavyo kwa sababu huyu anakotokea huko, tutaka kufahamu kwamba nini ambacho kinaendelea.
Mm. Eh, eh,
Kwa kwanza kwenye meza ya magazeti tuna magazeti matatu. Tuna magazeti matano leo. Gazeti la Mwananchi, Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, katika michezo tuna gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Sport Extra. Kwa kwanza tunaanza na gazeti la Mwananchi. Nalo linasema mikasa ya kijamii, mwanafunzi afichua jinsi alivyonusurika kuozwa mara tatu, yani kutolewa posa, kuozeshwa
eh, mm. Na
Ni binti wa Kimasai, ni binti wa Kimasai huyu
mara tatu.
mm,
Okay.
ambaye anasema katika mila za Kimasai mwanamke ni mtu ambaye hana sauti.
mm, ndio.
Yaani baba, mama, wajomba wakishatoka hapo wakisema unapaswa kwenda kuolewa na Ali Upuju,
Mm.
iko hivyo. Yaani hataki kutokea, hutaki
Huwezi kupinga.
Hayukatai.
kupinga, hataki kupinga.
Mm,
Yaani ikisemwa hiyo imesemwa.
mm,
Ndio.
Hautaki sasa wewe kuanza kutengeneza nahau.
mm,
Na anasema kwa namna moja ama nyingine kanisa limemsaidia sana kwa sababu pia ni mwandishi mwenzetu, amesoma hapo class, amehitimu Kurasini.
Okay. Okay.
mm.
Na
Kurasini chuo gani?
chuo cha diplomasia ambacho wewe unasoma.
Mm, mm.
Kwa amesema ameelezea vizuri, akasema kanisa limemsaidia kwa sababu anasema kila watu walipokuwa wanakuja kujaribu, kuna muda akawa anakimbilia kanisani.
Anatoroka.
Na hata alipokuwa anaenda kanisani kuna muda akawa anafuatwa kanisani huko huko, watu
Mm,
Okay.
wanamteka. Anasema jaribio la mwisho limkuta hapo kanisani, lakini yule aliyepewa kazi ya mlinde akamuomba simu apige nyumbani kwao.
mm,
Okay.
mm,
Asema alipopewa simu, asema akawa anaikumbuka namba ya simu. No, hajapiga simu nyumbani, akapiga simu sehemu nyingine kwa sababu nyumbani wenyewe nao wanabariki hataki kuolewa.
mm, mm.
Sasa kwa kusaidia hapo, kwanza binti mwenyewe ni imetokea Dodoma hiyo,
Eh,
Okay.
anaitwa Elizabeth Sagati mwenye umri wa miaka 23, na habari hii ipo katika ukurasa wa 3. Kwa kifupi anasema kwa kuwa wanawake wa Kimasai
mm,
hawana sauti katika familia zao, alinisihi nikubali, yani mama alimsihi akubali, alafu yeye akakimbilia kanisani KKT.
eh, mm, mm.
Umeona hapo?
Akaokolewa.
Yani kilichotokea mama ndo alimsihi akubali, lakini yeye kwa sababu familia hizi
Eh, mm,
Sema
wanawake hawana sauti ikabidi akimbilie kanisani KKT.
mm. Lakini mimi nawaza kitu kimoja. Mimi nawaza kitu kimoja. Anavyoonekana huyu chuo cha diplomasia, chuo ni elimu ya juu. Ina maana mtu kwamba akiolewa hawezi kutoka kwa mume wake akaenda akaingia darasani. Mbona watu wengi sana wanakuwa wameolewa na wako wanasoma.
Leila ni sawa, sio kikwazo.
Sidhani kama kuolewa ni kikwazo cha kusoma. Mm,
Upate muda kuyafikiria masomo yako, lakini pia upate muda kuihudumia ndoa yako.
mm, mm, Wanawake ni watu ambao multipurpose.
Hivi ni vitu vile ambavyo vinaweza kwenda pamoja lakini katika misuguano.
Wanaweza kufanya vyote hivyo.
Na kingine ujue tusidanganyane, mahali za Kimasai mahali zimenona.
Ng'ombe.
Lakini huyu hapa unaambiwa mara tatu ametaka kuozwa.
Unaweza kuja ng'ombe.
Mara tatu.
Si ndio hiyo mahali ya Kimasai mahali ilionona? Alafu kama huyo shule ipo kichwani, inaweza kaja hata ng'ombe 100 pale. Kwa sababu anaitwa ng'ombe 100 huyo sio mjinga ujue.
Sawa, nikiweka kando gazeti la Mwananchi, kwanza nimkumbushe mtazamaji anao nafasi ya kukamata gazeti lake ili aweze kupitia kilichoandikwa ndani kwa habari zaidi. Lakini ikigeukia gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii nalo nasema Tundu Lissu, Dr.
Okay.
Slaa aje hajafukuzwa, afunguka kinachoendelea kati yake na Mbowe, kinachomkwaza katika maridhiano. Ali Upuyu, Dr. Slaa aje hajafukuzwa. Kwani yuko wapi Dr. Slaa?
Unajua kama kuna giza fulani hivi katika chama cha Chadema sasa hivi. Unajua toka 2015 aliyekuwa Lowassa kutaka kujiingiza kugombea nafasi ya urais. Mwisho wa siku kitu ambacho kuja kutokeza ni kwamba Dr.
Ndio.
Slaa alionekanika kwamba ni mtu ambaye kama ilimkwaza.
Ndio.
Ushafahamu kwamba sisi Chadema yetu tumetoka nao mbali. Leo hii akajitoa.
Akajitoa.
Leo hii inakuwaje mtu anayetoka sehemu fulani unakuja mnamkaribisha? Inawezekana Tundu Lissu akaona kwamba hamumjui, mnakuja mnampa nafasi ya kugombea urais.
Ndio.
Ushafahamu? Ile ilimtenga. Ilikuwa 2015. Na tukumbuke kwamba Dr. Slaa alikuwa ndo aligawa nafasi ya kugombea urais 2010.
2010.
Umeelewa?
Sawa sawa. Sawa sawa.
2010. Kwa hiyo ni kitu fulani katika upande wake kwamba kilikuja kikamuumiza. Umeelewa? Katika namna moja au nyingine.
Ama nyingine.
Lakini wanamkaribisha. Tundu Lissu anamwambia kwamba karibu, hujafukuzwa, hapa ni nyumbani. Ipo katika nafasi ambao wa kuona kwamba sisi Slaa tumetoka naye mbali.
Kwa hiyo anao nafasi kwenye chama.
Ana nafasi kwenye chama, hujafukuzwa na mtu yoyote.
Sawa.
Rudi nyumbani.
Na kwa hali hata iliyoko sasa ni rahisi yule atakurudi. Unajua kuna kati hapa katikati lilipita rumba hapa watu jua wanatafutana ujue hapa. Huyu sio mwingine amekimbia, huyu sio mwingine hataki kuongea na huyu, huyu mwingine mara amekimbia chama hiki. Lakini kwa hali iliyoko sasa mimi nadhani watakaa, watakutana, watakaa chini na vitu vitaendelea.
Wamepewa demokrasia inaendelea kukua.
Unafikiri kwamba isingekuwa rahisi kumsamehe Mkenge? Isingekuwa rahisi?
No, masa inategemea. Unajua hapa katikati Devi, kuna vitu vingi vimetokea katika nchi. Na namuona kutoka kiongozi huyu labda anamuona yule sio, huyu hamuoni anamuona mwenzake kama labda huyu bwana mbona kama anatumika upande wa pili.
Mkenge, siasa wanasema kwamba siasa ni mchezo fulani hivi.
Mchezo mchafu.
Mchafu. Umeelewa? Siasa unaweza kukuta wapo ndani ya chama hicho kimoja, lakini mwisho wa siku imani inaweza ikawa
Siasa ni akili.
Ni kweli.
haipo. Umeelewa? Haipo. Kwa hiyo unaweza kukuta Slaa hapo wenyewe anakaribishwa, lakini unaweza kukuta asije.
Sawa Liupuyu. Unayo nafasi ya kukamata gazeti la Nipashe ili uweze kusoma kilichoandikwa ndani zaidi. Niweke kando gazeti la Nipashe na nikamate gazeti la Habari Leo. Anasema Samia ataka mapinduzi ya kilimo SADC. Leila.
Ndio. SADC ni jumuiya ya nchi ambazo ziko kusini mwa Afrika, ambazo nyingi wakati mwingine katika matatizo mbalimbali huwa zinatokea njaa, matatizo na nini, unakuta kuna Tanzania, Malawi, Eritrea na nchi kadhaa. Kwa hiyo nadhani hii ni unajua wanapokuwa na jumuiya wanakuwaga na ajenda. Wanaweka kwamba sasa hivi tunataka maendeleo, labda nchi zetu zifanye piga hatua hapa na hapa. Kwa nadhani ajenda ya safari hii ni swala zima la kilimo, ukizingatia kwamba nchi nyingi tunaangalia ama tuna face njaa kutokana na haya matatizo kama ya vita ya Urusi na vitu kupanda bei na vitu kama hivyo.
Yeah, sure. Na Ukraine huko, yeah.
Kwa hiyo wanataka nchi hizi zijikite katika kilimo ili tuweze kupata maendeleo. Na hii iko kwa ajili ya vijana. Yaani wanataka kuhamasisha zaidi vijana. Ukiangalia vijana ni watu ambao kidogo wako nyuma kwenye swala hili la kilimo. Lakini wanadhani kwamba wakiongeza nguvu kwa vijana basi labda tunaweza tukapata matokeo ambayo ni mazuri zaidi.
Ali Upuyu.
Na vijana na vilimo vyao vya Instagram.
Ali Upuyu.
Instagram.
Kwani mheshimiwa ametaka mapinduzi hivi kwa kipindi hiki?
Kilimo gani?
Unajua kutokana kama Leila alivyozungumza katika hizi nchi za SADC, inaonekana kwamba kuna baadhi ya nchi ambao hali yake kidogo katika uchumi na sio vizuri.
Mm.
Unafanyaje hizi nchi uweze kutoa katika sehemu moja katika uchumi uweze kuwa mzuri? Ni kilimo.
Mm.
Na ndio maana mwisho wa siku ameweza kukita. Na ndio maana hata sisi tupo Tanzania kuweza kuwa mfano wa kuweza kutoa kipaumbele kilimo kwa ajili ya kuweza kujikita katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mm. Mm. Ni kweli.
Sawa, niweke kando gazeti la Habari Leo na tuhamie kwenye magazeti ya michezo, na hapa tuna gazeti la Mwanasport. Anasema acha kiwake. Picha kubwa kabisa hapa Baleke.
Mm.
Nimeona wachezaji jana Mkenge wameanza kurejea kambini.
Na
Wachezaji wa Simba.
Eh,
hata na Azam pia.
Kambi inapigwa Uturuki, hapa anasema hapa hapa Kigamboni.
mapema. Eh.
Uturuki Kigamboni.
Eh?
Kuna watu wanaenda Uturuki. Kuna wengine kambi yao hapa hapa Kigamboni.
Kufanya nini Uturuki?
No, Yanga bado hawajasema wao kambi yao itakuwa wapi.
Mm.
Wamesema jana kwenye press pale.
Yeah.
Wamesema watakuwa wapi?
Kigamboni. Lakini Simba kama kawaida yao wazee wa kutoka.
Eh.
Yaani kwa Mkenge, kwa kitu ambacho nachojaribu kukiona ni kwamba kutokana na kocha wa Yanga
Uturuki. Wamevuka mipaka. Mm.
Gamondi.
Gamondi, inawezekana akachelewa kuja Tanzania.
Mm.
Na tukumbuke ratiba iko finyu, unajua
Ndio.
Mm.
Unajua zimebaki siku chache kuelekea katika ngao ya jamii, siku chache kuelekea siku ya mwananchi, kwa sababu na kwa jinsi nilivyosikia inawezekana siku ya mwananchi inaweza ikawa Agosti ya mwanzoni mwanzoni, kitu kama hicho, umeelewa? Sasa hapo kuna ngao ya jamii vile vile. Afu ngao ya jamii sasa hivi imebana sana.
Ratiba kama inakuwa imebana sana.
Ngao ya jamii sasa hivi unajua ni michezo miwili, manake timu nne.
Mm.
Ndio, ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku Gamondi inawezekana alichokiona yuko Argentina, lakini anapiga darubini Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku anahitaji wachezaji wake kwanza waweze kukutana.
Anaipitia.
Unajua Mkenge, twende mbele turudi nyuma. Hizi tuseme sijui Simba anaenda Uturuki, sijui anafanya, kuna muda inapoteza muda sana.
Haipotezi muda.
Na kwa nini zile pesa zinazotumika kama kwenda Uturuki
Eh.
Ngoja niambie
wasisajili? Eti.
faida ya timu kutoka ndani na kwenda nje.
Atmosphere.
Achana hiyo.
Kujifunza.
Kwanza pia hata mchezaji, yani mchezaji, unajua tunajua wachezaji wetu. Mchezaji wetu yani ili ahisi kwa imeenda kweli kwenye maandalizi.
Mm.
Unapaswa kumtoa katika mazingira ambayo yeye ameyazoea na kumweka katika mazingira ambayo ataconcentrate katika kile alichotumwa.
Mm. Na
Lakini
Kwa sababu
eh.
Mkenge, wachezaji wengi wa Simba, Yanga, Azam, wengi wana exposure. Umeelewa? Leo hii ungeniambia Ruvu Shooting unampeleka kwenda kufanya nanili Uturuki,
yani
Na
hapo kweli unaweza ukasema katika namna moja au nyingine.
kilichopo ni kitu kimoja.
mm.
Timu hii ni pre-season.
Eh.
Timu zimesajili.
Mm.
Kuna wachezaji kwanza amesajiliwa Simba maskini Mungu, amesajiliwa Yanga.
Mm.
Hata pasipoti hana.
Mm.
Sio, umeelewa?
Ehe.
Huyo mchezaji bwana jamani,
Nakuelewa.
Wa ndani hapo unazungumza.
wa ndani pre-season tunaenda labda Uturuki.
Eh. Eh. Mm.
Pre-season labda tunaenda Portugal. Kikawaida tu yani mwenyewe unamfanya sasa hii ndio Simba. Yaani hii ndio Yanga.
Ndio.
Eh.
Lakini kuna mchezaji mtu kama Shabalala, sijui mtu kama sijui Lomalisa kumpeleka Uturuki. Yaani kwake sio story, lakini kingine hata kutengeneza biashara kuelekea katika matamasha sijui ya wiki ya mwananchi na Simba Day.
Mm.
Mchezaji akishakuwa aviki, sijui ni rahisi, bwana ba mdogo anaumwa, wewe upuji unajua. Ba mdogo mara anatoka kambini, anaenda kwa babake mdogo.
Ah, unakudistract.
Mara sijui mjomba kafa.
Na mkunga.
Ni hiyo ni rahisi, lakini leo hii Dave unaambiwa upo kambini Uturuki. Unaambiwa si ba mdogo au mwanao sijui kanywa mafuta ya taa. Yaani unaanzaje kutoka kempu, kutoka Uturuki uje kushughulikia issue nani? Kwa hiyo unakuta mkiwa nje kuna huo utulivu mnapatikana ambao
Sasa sikia wa Mkenge.
Ni kweli mchezo wa mpira
ndani haupo.
Sikia Mkenge hapa anasema.
unahitaji sana utulivu wa akili.
Anasema sawa, anasema Simba Yanga zategeana airport, Baleke kuongoza maplo 9 kutua Dar.
Eh. Eh?
Huyu Baleke huyu anaongoza.
Mm.
Simba Yanga za tegeana airport.
Mm.
Hivi ile thank you ya Msimbazi ishaisha?
Thank you.
Nilisikia mkuu wa idara ya habari anasema imeisha.
Ya Msimbazi imeisha kabisa.
Thank you imeisha kwa mujibu wa mkuu wa idara habari na mawasiliano
Amejali.
Ahmed ya.
Ahmed Ally.
Mm.
Lakini huku upande wa pili oh, thank you anasema bado zipo.
Ya jana Kamwe amezungumza, amesema thank you bado, na thank you yao haitaishia kwa wachezaji, itaenda kwa watendaji wengine.
Okay.
Mm.
Kwanza kuona ndugu yetu pale bwana Frank Mpelumbe.
Eh. Eh.
Bado ile nani.
Thank you.
Siombei.
Eh.
Lakini unaweza kuwa ndugu yetu pale Frank Mpelumbe au huyo huyo kama mwenyewe akaambua bosi thank you.
Ikamfikia.
Sawa, habari nyingine nasema Gamondi aje na surprise. Leila, hivi Gamondi unamjua?
Eh.
Nani?
Nani?
Na
Ni kocha.
Kocha
kocha gani?
Wa Yanga.
wa Yanga.
Mchezaji unapotea wewe.
Sawa, tunaweka kando gazeti la Mwanasport, tunakamata gazeti la Sport X, anasema Simba Sports yafuata kiungo mgumu Togo.
Mchezaji. Eh.
Togo
To.
Huyu hapa habari picha huyu. Refu kabisa hapo Mkenge.
ana sifa
Eh.
Msimbazi huko.
kuu nne.
Eh.
Huyu naye ataenda Uturuki.
Lakini kiufupi kabisa naomba ni mlisi wa Sawadogo.
Eh.
Shida bwana, ujue magazeti tunasema sasa hivi wahariri wa magazeti ya michezo nao wamegeuka afisa wa masoko wa kampuni.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu ukiripoti taarifa the way ilivyo, gazeti naenda kudoda, watu wanakuja kuleta magazeti kama wanakuja kuaga maiti. Mimi nakwambia
Kwa nini?
Mm.
si watu wanapita wanatazama tu, yani hamna ambacho wanakifanya.
Hawaelewi.
Lakini Devi leo hii mtu anakuja na anakuja kusoma acha kiwake Simba na Yanga za tegana ya Port Balei kuongoza maplot.
Kikushtua kidogo. Eh.
Bana nipe mwana sport hiyo.
Eh.
Hata kujua maplo gani 9 hao.
Kina nani hao?
Eh.
Kwa hiyo unakuta kama hiyo sifa nini kiungo, Simba afana kiungo mkata umeme.
Mm.
Walikuja watu wanaitwa kata umeme, Justin Zulu nakumbuka David.
Huyu anasema kiungo
Yeah.
Eh.
mgumu.
Alikuja mwingine nani ule, kuna midfield mmoja wa Yanga alicheza mechi moja tu, alikuwa Brazil. Gerson nani sijui.
Mm.
Ndio.
Kuna kiungo mmoja Yanga tena ile mechi ya nini zile mechi ya kili nini? Kuna mechi
Ile zile mechi za Kilimanjaro zile.
Zile mechi za Kilimanjaro, Yanga na
Mm.
Simba na
alichezaga
Simba zile.
Yanga.
Simba na Yanga.
mechi moja tunakumbuka midfield.
Eh. Eh.
Mechi imeisha hapo hapo kaondoka. Naye sifa hizo mkata umeme akina Justin Zulu.
Mm.
Kwa mimi huyu Sawadogo zinakuja sifa amesema bwana hili chezaji.
Eh.
Mwisho wa siku bwana nani kamleta nani kamleta.
Uwanjani.
Sasa hapo hapo Mkenge anasemaje? Bosi Simba jeuri tupu.
Eh.
Mo huyo
Mo huyo.
Moyo.
Eh.
Amerejea.
Sasa uboke mbwa bosi Simba unajua nani?
Kumbe nani?
Ahmed
Eh.
Mo, Mo huyo.
Ally.
Ana jeuri.
Eh.
Hivi mimi si nimekuuliza jana Mkenge, amerejea Mo?
Mm.
Mo yupo.
Hapa.
Mm.
Yupo Tanzania. Mo yupo.
Na Simba Day anaweza kawepo.
Yaani kwa nini asiwepo?
Mo inaonekana katika kipindi hiki cha usajili. Mimi naamini, maono yangu mimi, kwa maono yangu.
Eh.
Naamini Mo kwa hichi ambacho alichokifanya Yanga msimu uliopita kimemuumiza.
Mm.
Yeye Mo kama Mo kimemuumiza. Na ndio maana unaona kuna kipindi anakuwa anamwachia Try Again aweze kuiongoza Simba, lakini kuna kipindi anaamka asubuhi anampigia Try Again, Try Again, mimi nakuja.
Mm.
Umeelewa? Na ndio maana hata kuna kipindi fulani hivi akawa ameingilia katika usajili wa yule beki Mkameruni
Chifundo
Mm.
Chifundo Malone.
Malone.
Umeelewa? Yule Mkameruni ni bwana mdogo na miaka 24, umeelewa?
Ndio, ndio.
Anachezea katika klabu ya Coton Sport.
Cotton Sport.
Mm.
Umeelewa? Yaani ni mtu ambaye alisema hela tunayo na tunayemtaka yoyote lazima
Tumpate.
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 Labda tusimuhitaji.
Umeelewa? Kwa umeelewa?
Eh. Uh-huh.
Kwa unaweza kukuta saa nyingine hata huyu jamaa, umeelewa?
Eh.
Akamchukua akaenda pale. Wewe. Sio rahisi.
Amesema Moni.
Au Mkenge unasemaje?
Habari sasa, habari nyingine.
Asana Moni. No comment.
Habari
Comment.
ni mara kwa huwa watu. Habari nyingine nasema Yanga mpya inafurahisha, yaitwa tena Ikulu.
Wapi hiyo?
Yanga mpya.
Ikulu.
Malawi.
Ikulu.
Eh.
Sawa sawa.
Tena kwa mara nyingine.
Kambini Julai 10. Wakitoka kule Malawi ndio wanaingia kambini sasa.
Mm.
Okay.
Simba sijui
Kwa Yanga hii imekuwa ni ya
Eh.
Simba lini itaingia Ikulu.
ikulu.
Eh.
Wachezaji wapya ambao wamesema wataanza kuwatambulisha kuanzia leo Jumanne.
Sijui Simba lini itaingia Ikulu.
Huenda nao kawa sehemu ya hiyo
Ikulu.
Ya kwenda huko.
safari. Unasema Simba kwa nani?
Sijui Simba lini itaingia Ikulu.
Simba sijui sisi tumetoka Ikulu.
Ikulu gani?
Eh.
Oh, subiri, wewe hujamwona Trageni? Hujamwona Murtaza?
Sasa hiyo sasa
Eh.
Hujamwona Ahmed?
hao viongozi moja
Ah, sio
No, yani afisa habari wa
moja.
Eh.
Yanga jana alisema kwamba Yanga imekuwa ni timu ambayo ya kuwakaribisha watu kuwepo Ikulu.
Eh.
Si umeelewa?
Eh.
Unaweza kukuta Mkenge, mimi aliupuju,
Kwa hiyo
Bwana,
David wewe
unachotaka kusema Upuju,
hebu
ulitoka hapa Manara TV.
wale
Subiri kwanza.
subiri.
walialikwa na Yanga.
Yanga kamkaribisha nani Ikulu?
Uwepo wa Yanga si ndio umesababisha watu kwenda Ikulu?
Mm.
Yanga.
Bila Yanga.
Mm.
Ikulu ndio ametoa mialiko.
Mm.
Subiri kwanza Mkenge.
Na walialika wote.
Ikulu ndio ametoa mialiko.
Mkenge. Huyu David kutoka Manara TV alienda Ikulu kwa ajili ya nini?
Koka alikuwa na Yanga huyo.
Subiri kwanza.
Kwa
Wewe
Alienda Ikulu.
ningeenda pale.
Eh.
umealikwa na Yanga, umealikwa na
Alienda Ikulu kufanya nini?
Na rais.
umealikwa na Yanga, umealikwa na rais.
Sababu ya mheshimiwa kutualika ni nini?
Eh.
Huyu alienda Ikulu sababu ni nini?
Wewe jibu swali. Ile imefanyika pale Jangwani.
Muhimu sio swala, muhimu ni mwaliko.
Imefanyika Jangwani.
Ni jambo la mama na Yanga, lakini kuna wageni waalikwa. Sio, umeelewa?
Eh.
Ambo, yani ngoja nikwambie kitu. Devi na Yanga wote walialikwa Ikulu.
Devi
Na Yanga wote
Na Yanga.
na Yanga.
Wote walialikwa Ikulu.
wamealikwa.
Na ndio maana kuna watu wengine wameenda pale. Wewe unajua watu wengine walioenda.
Sawa mtazamaji, ni sawa mtazamaji wa Manara TV, mkunga huyo Abduli Mkenge pamoja na Ali Upuyu ya kuzungumzia masuala ya kualika.
Walienda kula ubwabwa.
Mimi ni kushauri tu kama gazeti lako la Sport Extra utasoma kwa habari zaidi kilichoandikwa humu ndani. Kwa kumalizia Mkenge.
Kwa kumalizia, kuna watu wawili wanatushika mkono. Wako K4S Security, hawa wanahusika na masuala ya ulinzi, ulinzi binafsi, ulinzi wa masheri, ulinzi wa mali zako, masuala ya kifedha, labda kupeleka mabenki, lakini pia wana ambulance, gari za kubebea wagonjwa. Tutoke hapo, lakini tuna wadhamini wetu wengine ni GSM. Hapo ndo kuna kila kitu, masuala ya nguo za ofisini, nguo za mazoezi, vifaa vya mazoezi, mambo ya masuala ya furniture. Kwa hiyo ni wewe tu unachokitaka ukifika hapa GSM.
Sawa, Master Simba waitwa kambini wapimwa da. Asante, na hii ni meza magazeti. Ukipata nafasi basi kamata magazeti yako uta enjoy na utapata burudani zaidi. David Felician D7 Mzee Zengwe, Ali Upuyu, Leila Mel. Umesema ni Msudani?
Wa kuchovya. Mkunga.
Asante.